Yule anayesema ameuona. Maana anasema utukufu wa Bwana utafunuliwa, nao wanadamu wote watauona pamoja. Oh! Mabonde yakishafunikwa, milima ikishashushika, yameondoka mbele yako, basi hapo hapo ndipo utukufu wa Bwana utafunuliwa, na hapo hapo ndipo watu wote wataweza kuona utukufu wa Bwana. Na mara kila mtu anasema kwamba huyo ni Kevin mwenye tunajua, maana utukufu wa Bwana umeshafunuliwa kwa Kevin. Nafasi unakosa. Ningekuwa nafasi ningekubeba nikupeleke kwa maandiko. Maandiko yanasema kwamba Sauli alipokutana na Samueli, Samueli akamtia mafuta, akamwambia, akatoa unabii na akamtia mafuta. Akamwambia unapotoka hapo utakutana na watu fulani watakupa mikate, ukitoka pale tena utakutana na wengine ambao wanaimba na kinubi na wanatoa unabii. Na ukikutana nao pia Roho wa Mungu atakuja juu yao. Nawe pia utatoa nini? Unabii. Maandiko yanasema kwamba Biblia inasema ukitaka na kuonyesha, bora useme sauti atulia na kuonyesha. Maandiko yanasema kwamba wakati Sauli alipoanza kutoa unabii, watu wa area yake walipoona utukufu umefunuliwa kwa Sauli, wakasema, je, mwana wa Kishi pia naye ni nabii? Yaani utukufu wa Bwana ukishafunuliwa juu yako, watu wote watauona pamoja. Hakuna mtu ambaye atakosa kuona, maana kila mtu utukufu ukija kwako wataona, ukiondolewa pia wanaona. Ndio maana watu wanasema kwamba na mtoto wa fulani mbona anakaakaa fake fake hivi, mbona anajifanya fanya hivi? Maana utukufu umeondoka. Utukufu ukiondoka watu watakuona. Utukufu ukikuja watu watakuona. Biblia ikisema kwamba kwa maana kinywa cha Bwana kimenena. Haya si mambo ya Isaya nabii. Haya si Isaya anazungumza. Isaya anasema kwamba maana kinywa cha Bwana kimenena. Si mambo yangu haya. Ni Mungu mwenyewe ndiye anazungumza mambo haya. Ni Mungu ndiye anasema kwamba utukufu utafunuliwa na kila mtu atauona. Haya, nipe verse number 6.
Sauti husema, piga kelele. Nami nikasema, nipige kelele gani?
Sauti kisa baadaye maandiko yanasema wakati Mungu alikuwa anazungumza mambo haya, akasema utukufu unapokuja juu yako na watu wote wanapoona utukufu juu yako, utasikia masikioni mwako sauti itanena, mambo atazungumza. Wakati alikuwa anazungumza kuhusu the benefit of water baptism, utakutana na hiyo kitu. The benefit of water baptism. When Jesus came out of water, the Bible says the Spirit of God came upon him. The heavens were open. The voice spoke to him. He heard the voice talking to him. Ndio maana hapa tutaenda tutakutana huko mbele. Ndio maana hapa pia nasema sauti husema piga kelele, nami nikasema nipige kelele gani? Maana nabishana sauti. Sauti inaniambia piga kelele, piga kelele, tabiri, ongea mambo ya kiunabii, nena kwa watu hawa, simama ukawahubirie, simama ukawatabirie, simama ukaambia mambo yao, simama ukawaeleze, maanake niko na kitu na achilia juu ya watu hawa. Naye anasema nipige kelele gani? Anaambiwa anza kuhubiri, sema wanadamu wote ni kama majani, nao utukufu wao wote ni kama maua ya kondeni. Kuna utukufu wa Mungu na kuna utukufu wa wanadamu. So utukufu wa Mungu ukikuja juu yako itakusaidia kujua kuna utukufu wa Mungu na kuna utukufu wa wanadamu. Nikupe example utukufu wa wanadamu. Utukufu wa wanadamu ni wanadamu wale ambao wanakuwa in position, wanadamu wale ambao wanakuwa kwa vyeo, wanadamu wale ambao wanakuwa kwa vyeo, ama wanadamu wale ambao wanakuwa kwa mahali ambapo ni pa nyanja juu, mahali ambapo pameinuliwa. Mtu for example, ukienda kwa shule, I'm using this as an example, msichukue makosa. Ukienda kwa shule ya sekondari, kuna mtu anaitwa principal. Jina principal limetoka kwa jina principalities. Principal limetoka kwa jina principalities. So principalities ni nguvu, ni mamlaka, ni uwezo. So mtu ambaye anaitwa principal, the teachers wako chini yake. Yeye ndiye ana control au walimu. Yeye ndiye akiita walimu watakuja wote na waambie kile ambacho anataka. Ukienda kwa shule ya primary kuna mtu anaitwa headmaster or head teacher. Head teacher Jina head teacher linatokana kwa kichwa. Yeye ndiye anaongoza hiyo shule ama hiyo eneo ama mahali hapo, na akiongea watu wote watamsikia. Sasa hao watu wako na utukufu wa kimasomo. Ndio maana nataka nikufafanulie kuhusu utukufu wa Mungu na utukufu wa binadamu. Utukufu wa binadamu sasa unakujia hapo. Tukikuja kwa area, tuko na mtu anaitwa Wolsoma Litai. Tukitoka hapo tuko na mtu anaitwa assistant chief. Tukitoka hapo tuko na mtu anaitwa chief. Assistant chief ni mtu anayesaidia chief kufanya kazi. Ndio maana anaitwa assistant. Anasaidia chief kufanya kazi. Naye ameenda akatafuta wake wa kumsaidia akaweka, na tunaita administrator. So watu hawa wako na mamlaka. So mamlaka yao inawafanya wanakuwa na utukufu. Akikuja utaona watu wananyamaza. Some of you kama mmeshawahi gombana ama mmeshawahi kosana ama mmeshawahi sukumana mpaka mkaitiwa mmoja wapo huyu mtu alipokuja mlinyenyekea. Maana yake ana authority, ana utukufu wa kibinadamu. So kuna utukufu wa binadamu na kuna utukufu wa Mungu. Sasa huyu mhubiri aliyekuwa amekutana na Mungu, aliyekuwa amenyosha njia zake, ametangaza mapito, ameruhusu Mungu akutane na yeye. Alipokutana na Mungu, Mungu alimwambia piga kelele. Akasema nipige kelele gani? Give me the word to preach. I don't have any word. Mungu akamwambia I'll give you the word to preach. Mungu akamwambia this is the word, begin this message. Sema watu wote ni kama majani, nao kwa utukufu wao ni kama maua ya kondeni. Utukufu hauwezi linganishwa na Mungu. Na ndio maana anasema mahali pengine ya katika maandiko anasema kwamba I cannot share my glory with any god. Hawezi shiriki utukufu wake na Mungu mwingine. Tena maandiko mengine hayo, huyo mwandishi mwingine naye akasema kikombe chake hawezi kushiriki na mfalme mwingine. Amen. So Mungu ana utukufu na pia nao ulimwengu una utukufu. Kuna watu wanafanya vitu hapa duniani ili wapate utukufu wa kiulimwengu. Kuna watu wanauana wakitafuta cheo. Ukweli ama uongo jamani? Nauliza, ukweli ama uongo? Mtu anaua mwenzake mwenye ako mbele yake ili ya kwamba apate hicho kiti chenye ule alikuwa amekalia. Ni utukufu ambao anatafuta wa hapa. Kuna utukufu hapa na utukufu wa kule. Sasa utukufu wa kwenda hapa inatofautiana kabisa. Wa kule ikikuja utaanza kuhubiri, wa hapa ukikuja utaanza kulinga. Utukufu hapa ukikuja unaanza kulinga, unaongea na watu na madharau, unaongea na watu na mamlaka ya hapa, lakini ukikufa imeisha. Lakini wa kule ukikuja unaanza kuhubiri. So Mungu akamwambia kwamba hubiri usema kwamba utukufu wao ni kama maua ya kondeni. Hiyo ni mstari wa 6. Nipe 7 nitoke hapo. Nipe 7 nitoke hapo nione kama nitamalizia hiyo nyingine.
Majani hunyauka na maua huanguka.
So akaanza na mahubiri haya makali. Kama kuna mahubiri makali ni haya. Akaanza na kuambia watu kwamba nyinyi wote ni kama majani ya kondeni na utukufu wenu ni kama maua. Na akakuja akawaambia ya kwamba majani hunyauka na maua huanguka. Yaani majani yananyauka na maua yake yaliyokuwa mazuri yalihesabika kwamba yanafaa yanaanguka. Majani yanaponyauka huwa haliwezi kaa. So kumaanisha kwamba utukufu wa wanadamu haudumu milele. Utukufu wa Mungu ndio unadumu milele, lakini utukufu wa wanadamu unakaa kwa muda mchache, wakati ungali uko kwa hiyo kiti. Lakini ukiondoka ukafa, utukufu wako unaisha. Ndio maana kule kwetu, sitataja jina, nitasema tu matukio yaliyotokea. Kule kwetu kuna boma moja yenye liko mahali penye nilikuwa nasoma primary school. Boma hilo sisi tukikua hapo ndipo tulikuwa tunaenda kuona TV, televisheni ile ya mchele, ile mchele ambao sauti haitoki mzuri, inafanya wanatangaza watu wanasikia message message, na mchele umejaa, lakini tumejaa kwa nyumba mpaka yule mtu anatutoa nje, anaweka stuli nyingine, anatengeneza stuli nyingine hizi refu, alafu akaweka kale ka TV juu yake. Alafu sisi tumekaa kwa nyasi, tumejaa kwa hiyo compound kwa nyasi. Kuna siku moja nilienda kuona TV kwake, watu wakatoka wakaenda, mama unacheka nini? Singoje imalize. Kuna siku moja tulienda kuona TV kwake, watu nilienda nao Wakatoka wote wakaenda kama mimi. Niliona TV na tulikuwa na vita vya Iraq, ilikuwa Iraq na Amerika, Saddam Hussein na Bush. Sasa tumeenda, wameongea kwa kijiji, alafu tukatoka kijiji mzima tukaenda. Sasa tumeangalia zile vita, na unajua ile vita iliendaga mpaka usiku kabisa. Sasa wale wanaendelea kuona, mimi nikaona naweza lala kidogo, nikasinzia kidogo. Sasa watu wakaenda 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 wakaenda, kukuja kuamuka nikapata ni mimi nimebaki na watu wengi wanatoka sehemu zingine, lakini mtu kwenda kwetu hakuna, wote wameenda. Na kwa njia kwenda kwetu kulikuwa na mahali panaitwa Mjeshi, na kulikuwa pale na jamaa mmoja aliyekuwa anatisha watu sana, naweza ita jina kwa sababu alikufa na watoto wake hawezi mpiga, tutakutana tu. Huyo mzee alikuwa anaitwa Angoli. Angoli, Mama Kevin ako hapa kweli? Wamanya Angoli Mjeshi. Kujeshi Angoli alikuwa kamzee kafupi hivi. Ulikuwa unajua kazi yake? Wewe huko unatembea usiku. Yule mzee alikuwa akikutana na wewe kwa barabara atakuhangaisha akiwa uchi, atakuhangaisha kwa barabara mpaka ifike saa 11:30 hadi akuhurumie. Ukianza kurudi huku mbio utamkuta mbele, ukianza tena kurudi huku mbio utamkuta mbele. Sasa utakaa hapo. Mungu akitaka kusaidia ni watu wengine watoke kule, watatu wanne, wakiongea wakikuja, sasa ndio upate courage ya kuanza kuenda kama wanakuja nyuma yako. Lakini wewe mtu mmoja ungepita hapo. Sasa nilipopata nimebaki peke yangu, watu wa kwetu wameenda, mimi nikaanza kupiga hesabu, nitapitaje mahali pale, sioni. Nikafikiria shortcut zote, shortcut zote ziko na wachawi. Niliwaambia kwamba I used to walk during the night. Mimi kama kuna mtu alitembea usiku mpaka asubuhi, I'm one of them. Sasa shortcut zote za kwetu na njia zote za kwetu nilikuwa najua vituo vyote vyenye kuna wachawi. Ni wachawi wanaitwa warogi. Ni wachawi kweli? Wale wa usiku, night runners.
Warogi. Warogi.
Hapana.
Warogi.
Mchawi na mrogi tofauti ni gani? Mchawi anaua, mrogi haui. Sasa ni huyo mrogi. Sasa nikiongea hata ambapo kulikuwa na warogi nilikuwa najua. Sasa nikapiga hesabu nikaona shortcut zote ni balaa, nayo barabara ni balaa. Mimi nikafikiria nitafanya namna gani? Mimi nikaanza kulia. Mimi nikaamua tu nikaanza kulia. Kwa sauti. Nikalia mpaka watu wakatoka huko. Nini bana? Nikasema mtu amesimama hapa ananiangalia. Natafuta mahali pa kulala kwa sababu sikuangalia asubuhi itafikaje. Watu wenye nilikuwa nao wameenda. Nashukuru yule jamaa alituhurumia, nikalala hapo. Nikalala hapo kwa sitting room hapo, nikafika asubuhi, nikaamka nikaenda nyumbani. Ikaisha hivyo. So nimesema huyu ndugu sio kwa sababu nyingine. Nimesema kwa sababu huyu ndugu. Huyu ndugu alikuwa na TV kwa eneo lile na kutoka kwetu kwenda pale ni mbali. Na yeye alikuwa na TV peke yake during those days, na yeye alikuwa na magari peke yake kule kwetu. Lakini ukiuliza huyu mama atakwambia, ukienda wakati alikufa watoto wamebaki hapo, alikuwa na wake watatu. Watoto wamebaki hapo, kwa watoto wake wote hakuna mtoto alikuwa na gari. Hakuna mtoto alikuwa na gari. Na ukiangalia hilo boma nilikwambia kwamba magari zilikuwanga hapa, na hapa ndio tulikujaga kuona TV. Tunakaa chini kwa nyasi tunaona TV. Utakataa. When the man died. Sasa kumtaja jina some of you you know him. Naongea kuhusu the glory of a man. Hii vitu unaona hii. Hii vitu. Mlete pesa tuweke mikeka mpaka hata kule nje tuweke mikando. Tuweke cabros hapa kwa nje kwa floor, hapa nje tuweke kwa hii floor yote mikeka. Tukaweke mikeka. Hii vitu hii mpaka hii hapa. Hakuna mahali utaenda nayo. Karen ukiweka kwa nyumba yako na ufanye makosa ukufe. Nikisema walete utakataanga. Sema wacha tu ikae aende tu peke yake. So mtu maisha yake inafananishwa na nyasi, naye utukufu wake unafananishwa na maua. Nyasi inakauka na maua yanaanguka, lakini utukufu wa Mungu haufananishwi na hiyo. Ndio Mungu alikuwa anazungumza. Utukufu wa Mungu unakaa milele. Ndio maana okay, wacha nikusaidie kidogo. Kuna watu wananiangalia vibaya. Wacha nikusaidie kidogo utamani utukufu wa Mungu. Sasa sikuwa najua kwamba nitafika huko, lakini.
Ni lazima tu nisaidie kitabu cha Danieli, nisaidie kitabu cha Danieli, Daniel chapter number 12, Daniel chapter number 12. Give me verse number 2 and 3. Daniel 12, give me 2 and 3. Daniel 12, give me 2 and 3. I want to show you the glory of a man.
Bible says, many of those who sleep in the dust
Let's go, my brother. Many of the people who sleep in the dust, let's go,
of the earth will awake.
will awake. Doesn't matter. Hata kama nani wako alikufa, atafufuka. Na wewe hata ukufe, utafufuka.
Amen.
But sikiza, nataka nikuonyeshe utukufu wa Mungu.
Some to eternal life
Some to eternal life
and some to shame
and some to shame. Shika break. Shika break. Some to eternal life and some to shame. Wengine katika maisha ya umilele na wengine katika aibu. Sasa hawa wa aibu ni akina nani? Hawa wenye wataaibika hawa ni akina nani? Ni watu ambao walipokuwa hapa walikuwa na utukufu wa kibinadamu. Hawakuwa na utukufu wa Mungu, walikuwa na utukufu wa kibinadamu. Sasa wakati watafufuka, siku ambayo parapanda italia, wataaibika, maanake walilala katika heshima ya wanadamu, walizikwa katika heshima ya wanadamu, walikufa katika heshima ya wanadamu, walitembea katika heshima ya wanadamu, lakini wanapolala wanalala kwa heshima, ni maua yameanguka. Sasa wanapoondoka wanakuwa na aibu, maanake utukufu umebaki duniani. Kuna utukufu wa hapa wa mwanadamu na kuna utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni wa wale watu ambao watakuwa na eternal life, because these people, they were saved, waliokoka, wakabatizwa, wakasongeshwa karibu na Mungu, wakatengeneza mapito yao, wakamruhusu Mungu maishani mwao, wakaachana na ulimwengu, wakaachana na dhambi, wakaachana na mambo ya dunia, wakasema ndio Bwana, wewe ndio unanitosha. Maandiko yanasema watafufuka kwa uzima wa milele. Twende brother.
and eternal condemn.
Wale wa aibu watakuwa na aibu na kudharauliwa milele. Let's go.
Those who are wise will shine like the bright expanse of the heaven.
Nimekuambia. That is the glory of God upon the person. Wale walio na hekima watang'aa kama nyota za angani, watang'aa kama nuru ya angani, watang'aa kama uwezo wa angani. Why? They had the glory of God. Utukufu wa Mungu unaangaza. That's why some of the people that encountered God, I was telling my daughter, ni vile ametoka. I was telling my daughter, she was asking me the experience of being filled with the power of the Holy Spirit, because she has been experiencing some of the events. So inamshangaza. So I was talking about the refilling of the Holy Spirit. I was telling her, God wants to refill with the power of the Holy Ghost. So be ready. And when you see such a thing like that, this is what you need to do in prayer. Do this, and you'll be filled with the power of the Holy Ghost. Some of the people that have been filled with the power of the Holy Spirit, the experience of others, they tell you, when I was in prayer, I saw the fire burning around me. And I wondered, this fire was burning without someone to put it off. Some of the people, they will tell you, I saw the clouds coming and the cloud took me. That's the glory of God. And then I found myself talking in a native language that I don't understand. I tried to keep quiet, but the mouth kept on talking. Leba kata zeya hanta, lobare kete libori masoya hanta, reka pata labo, zekete libori mama, zakayanda labo, zekete leborima. That's why when we began to speak in tongues, it's not tongues that we're speaking, it's enchanting in the spiritual realm. We are talking the words that are standing in the supernatural. That's why the demons cannot stand when we speak in tongues, because they know what we're speaking. They hear, they see the fire around, they see the power, the glory of God overshadowing us. That's why The King of Glory is here. Ay, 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 ay. Jesus. My goodness. Oh. Ah. Paul malizia. Ay, ay, ay.
And those who lead many to righteousness, like the stars forever and ever.
Repeat that verse.
And those who lead many to righteousness, like the stars forever and ever.
Kiswahili nasema nao wale ambao huwaongoza wengi kutenda haki. The reason why I'm very harsh with you, when you try to do something that is stupid, nasimama na kukasirika, ni hapo ninatafuta. Ama kile kinafanya sipendi ujinga na limako. Sina haja na wewe. Mama yako mimi simjui, baba yako mimi simjui, babu yako simjui, nyanya yako ndio najua peke yake. The reason why nakasirika na wewe ukifanya vitu vya upumbavu na ushenzi ni kuna mahali natafuta. Kuna wewe sitafuti wewe, na kuna mahali mimi ninatafuta. Maana nasema nao wale ambao huongoza wengi kutenda haki. Nikifika hapo nasema Mungu nisaidie. Nasema Mungu, niliwaambia mke wangu nitabeba hata kama ni kwa wheelbarrow, nitabeba kwa wheelbarrow. Yaani nasema Mungu nisaidie. Maana yake ni kwamba I desire. Yaani mimi nikiona nyota zikiwaka kwa juu, mimi naitaka komiti yangu, nakaa chini naita komiti yangu, nasema my father, my father. Mimi nikitoka nje wakati umekuja usiku umeshika mzuri, giza limekamata vizuri na nyota zinawaka, ninaita mkutano, nauliza mkutano, nauliza komiti yangu ya kwamba hizi nyota mbona zinaongezeka, mbona hapo ziko karibu sana na ile inawaka kuliko zingine zote. Sasa nauliza mkutano wangu niibie siri ambayo iko pale, maana huenda nisielewe, niibie siri. Alafu katika mkutano wangu kuna kajamaa moja akakaniambia ya kwamba sikiza Timothy, ushajua kwamba ufufuo uli take place. Kuna mahali Biblia imeandika, ukitaka na kuonyesha hivi. Katika Mathayo pia inasema kwamba siku Yesu alisulubishwa msalabani. Siku Yesu alisulubishwa msalabani. Sasa nisikize. Siku Yesu alisulubishwa msalabani, maandiko yanasema Yesu akiwa msalabani, maandiko yanasema na nchi kukawa na tetemeko kubwa, tetemeko, pasia ikapasuka. Maandiko yanasema makaburi ya watakatifu yakafanyaje? Yakafunguliwa. Watakatifu hao wakaonekana kwa mji, na kisha baadaye wakadisappear. Wameenda wapi? Wameenda wapi? Kale kajamaa kaniambia, sasa ndio wale unapoona ile inawaka sana, ni wale watakatifu waliokufa wamefanya vitu vikubwa, wakina Stefano ndio wale wanawaka, ndio wale wanawaka bright. Nikasema kama hivyo huko ndo nataka kama maandiko yanasema kwamba na waliogeuza wengi kutenda haki watang'aa kama nyota ya milele. Kwa nini maandiko yakasema kama nyota? Kwa nini maandiko yanasema kama nyota? Kama maandiko yanasema kama nyota, hapo ndipo ninataka. Moses, umeileta watu wangapi?